Haleluya. Kila kitu ambacho tunahitaji katika mwezi huu ni neema ya Bwana ikaweze kutembea na sisi. Ambie mwenzako neema ya Bwana itakuwa na wewe mwezi huu. Neema ya Bwana itakuwa na wewe mwezi huu. Ah, umemwambia kweli ama wewe uko na nini? Mwambie utaona neema ya Bwana mwezi huu katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Katika Bible, katika First King chapter number 1 from verse 32. Amen. From verse 32. Kuna mtu nilikuwa anataka kushuhudia First King chapter number 1 from verse 32 to 37. Kisha mfalme Daudi akasema, niitie kuhani Sadoki, nabii Nathan na Benaya mwana wa Yoyada. Nao wakamkujia mfalme, naye mfalme akamwambia, nenda na watumishi wangu, mimi bwana wako, umpandishe mwanangu Solomoni juu ya mbu wangu, umpeleke Gihoni, alafu umruhusu kuhani Sadoki na nabii Nathan wampake mafuta kwa kuwa mfalme wa Israeli, kuwa mfalme wa Israeli baadaye. Baadaye pigeni tarumbeta na kusema, Mfalme Solomoni aishi, nanyi mtamfuata, nanyi naye atakuja na kuketi juu ya kiti changu cha enzi badala yangu, nami nimemteua kuwa mtawala juu ya Israeli na juu ya Yuda. Namba 36. Ndipo Benaya mwana wa Yehoyada akamjibu mfalme, Amina, Bwana Mungu wa bwana wangu mfalme na anena hivyo vivyo hivyo kama Mwenyezi Mungu alivyokuwa na bwana wangu mfalme, awe pia na Solomoni, na asikuzuie asikuwe akili cha enzi cha bwana wangu mfalme Daudi. Basi kuhani Sadoki na Wakerethi na Wapelethi wote wakampandisha Solomoni kwenye nyumba. Baba, kwa jina la Yesu, Mungu wa ishara, Mungu wa neema, neno hili lipate nafasi ndani ya mioyo ya mwanadamu wakati huu. Neno hili likapate nafasi ya kusaidia mtu. Neno hili likapate nafasi ya kupanua mipaka. Neno hili lipate nafasi ya uponyaji katika mioyo za wanadamu. Yule ambaye alivunjika moyo, neno hili likapate nafasi katika maisha yake, katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ya confusion, kila roho ya kuchanganyikiwa, kila roho ya usingizi, kila roho ya kutoka nje na kuingia nje, hizo roho nimeteka nyara. Kila roho za kusikia ni kama kichwa inauma, kila roho za kuumwa na tumbo, hizo roho nimekamata in the mighty name of Jesus. Lord, I pray today, God my Father, ya kwamba kila mtu akatulie. Roho ambayo inaingia kwa watoto kulialia, hiyo roho nimeteka nyara. Hizo roho naziweka silence in the mighty name of Jesus, katulie katika jina la Yesu, kaondoke in the mighty name of Jesus. Asante maana unastahili. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Piga kwa wazuri. Haleluya. Katika kitabu hiki cha Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza kuanzia mstari wa 32 mpaka 37 ama 38, Daudi akaamrisha nabii na kuhani waitwe na wale wasaidizi wake waitwe. Na kabla jambo hili halijafanyika, ukisoma sura ya kwanza, Bible inasema ya kwamba kuna mtoto wa Daudi anaitwa Adonai. Huyu Adonai alikuwa amenyakua ufalme, alienda akajiapisha.
Akajitangaza ya kwamba yeye ndio mfalme, ndiye atakuwa anaongoza Israeli kwa sababu baba yao Daudi alikuwa amezeeka. Kwa hivyo alinyakua bila yeye kuapishwa, bila yeye kupatiwa ruhusa, aka overtake, akachukua hiyo nafasi ambayo inasema kwamba Daudi aliposikia mambo haya akaharakisha, maanake covenant yake na Solomoni ama na bibi yake ambaye amemzaa Solomoni ilikuwa ya kwamba mtoto wake ndiye atafanya nini, ambaye mama huyu atazaa ndiye atafanya nini, atamiliki ufalme. Kwa hivyo jambo hili linapofanyika, Daudi alipoletewa habari ya kwamba mtoto wake amejiapisha na anajitangaza kule ya kwamba yeye ndio mfalme, aliharakisha kufanya kitu ambayo inafaa ifanywe. Bwana asifiwe sana. Leo tutafanya ile kitu inafaa ifanywe. Ambie mwenzako tutafanya ile kitu inafaa ifanywe. Bwana asifiwe sana. Ambapo nasema ya kwamba wakamletea habari wakamwambia, Adonai mwanako amejitangaza kuwa mfalme na ako na wafuasi mpande ile ingine. Daudi mahali alikuwa akaamrisha makuhani wakuja. Unajua kuwa kazi ya kuhani nabii ni kuja kupaka mafuta. Amen. Na mafuta ukipakwa inakupatia neema ya kutawala ama neema ya kupokea kitu ambacho hauna. Mafuta hupatia mtu favor ya kuonekana mbele ya watu. Mafuta hupatia mtu favor ya kupokea kitu ambacho hauna. Hiyo ni inaitwa mafuta. Sasa makuhani wanaitwa na nabii na wanaambiwa mleteni huyo Solomoni hapa, endeni mkamuite. Na walipomuita, Bible inasema wakaambiwa mwambie hao ya kwamba waende wampake mafuta. Yoyote ambaye ameovertake akachukua nafasi yako ambaye ilikuwa ya kwako, leo kwa jina la Yesu taharakisha, wewe utarudi katika nafasi yako ambaye Mungu alikuwa amesema ya kwamba itakuwa yako, katika jina la Yesu. Yoyote ambaye ameovertake akaenda kwa waganga akachukua nafasi yako ya kazi, yoyote ambaye ameovertake akatangulia akachukua nafasi yako ya ndoa, leo kwa jina la Yesu ukipakwa mafuta, hiyo nafasi utaichukua in the name of Jesus. Leo hii mwezi wa tano nilisema number 5 is the number of favor. Leo natangaza kwa jina la Yesu, hii mwezi upokee hiyo favor, upokee hiyo grace in the name of Jesus. Wale wanafanya biashara wapokee hiyo favor in the mighty name of Jesus. Haleluya. Bible inasema wakaita Solomoni. Akaita. Haleluya. Mahali ulikuwa unang'ang'ania pale chini, utolewa hapo upandishwe juu. Upandishwe juu katika kikazi, upandishwe juu kibiashara. Mahali ulikuwa unatembelea pale chini, mahali ulikuwa umefinyiliwa pale chini, leo natangaza kwa jina la Yesu, upandishwe juu katika maeneo yako. Hakuna mtu atachukua maeneo yako. Akiwa huko ajui kama mwenyekiti anapatiwa, yeye alikuwa anajisikia. Pandishwa katika kiti cha ile kiti ya utawala. Bible inasema ya kwamba aliposikia ya kwamba mwingine amechukua, walimwendea. Bwana, mambo iende vizuri katika maisha yako mwezi huu. Favor ya kopi itembee na wewe mwezi huu. Ya kwamba ile kung'ang'ana kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa nne imefika hapo. Leo mwezi huu wa tano upate hiyo grace. The grace of the Lord ikae kwako. Hiyo neema ya baraka ikae kwako katika jina la Yesu Kristo. Hapa hakuna shortcut. Kuoleka kwako hakuna shortcut. Kuoa kwako hakuna shortcut. Kupata kazi kwako hakuna shortcut. Yaani hautalipa hongo ndio upate hiyo kazi. Hautafanya chochote ndio upate hiyo kazi. Mungu atatumanisha msaada. Na ukipaka mafuta, hiyo favor, hiyo grace itakaa kwako. Ukipaka mafuta, hiyo kisirani itaondolea kwako. Hiyo magonjwa itapotea kwako. Amen. Mafuta ubeba favor. Mafuta unabebaga favor. Amen. Na Biblia inasema alipopakwa ka. Amen. Akaapishwa. Kaambiwa kuanzia leo Solomon, wewe ndio mtawala. Kuanzia wakati huo Bible inasema kwamba vitu zimefanyika kwa huyu mjamaa. Hujawahi soma hiyo kitabu. Huyu mjamaa anaitwa Solomon sasa. Ile kitu aliharibia sasa Jina la Yesu, kwa sababu umekuwa ukitumikia God, kwa sababu umekuwa mtoaji mzuri, kwa sababu umesaidia watu. Baada ya kupakwa mafuta, Bwana atakuuliza ni nini ungependa kufanyiwa. Sema ile kitu ungependa kufanyiwa, kuanzia leo ifanyike. Kama ni kazi upate, kama ni ndoa upate, kama ni biashara upate, kama ni kuzaa watoto uzae. In the mighty name of Jesus. Sio vile tu ulikuwa baada ya kupakwa hiyo mafuta. Aha, utoke hapa umebeba grace, ubebe hapo, utoke hapa umebeba fedha mpya. Hata ukiingia kwa bwana yako, kwa ndoa yako, akikuangalia aone mtu tofauti, akikuangalia aone si mtu wa kawaida, akiangalia sura aone sura ingine ambaye hajawahi ona. Asione mtu kisirani, aone mtu baraka, asione mtu wa matusi, aone mtu wa upendo. In the mighty name of Jesus. Ya kwamba kilicho chetu hautachukua, hautakatalia hizo baraka zetu, tunapishwa hadharani. Yaani nimesema hata kama ni kuoleka, usioleke kichini chini, oleka hadharani, ambia watu nimeoleka, mimi ndio huyu nimeoleka. Ambia watu mimi ndio huyu nimeoa. Usioleke huko mtaani, usioleke kichochoroni ukakuja polepole. Yaani hiyo ndio unasema kwamba huyu ndio adui. Leo kwa jina la Yesu, wale ambao wanatafuta kazi na umestruggle, Mungu afungue neema kwa jina la Yesu. Hii neema ifunguliwe. Bwana sasa iliwa katika jina la Yesu Kristo.
34.
Yes.
Samahani. 34 inasema, huko kuhani Sadoki na nabii Nathani wamtie mafuta awe mfalme juu ya Israeli.
Yes. Yes. Wamtie mafuta awe mfalme juu ya nini? Juu ya nini?
Ya Israeli.
Hebu situa mwenzako mwambie my friend. Mwambie hata kama alikuwa halali, tunaambia yule analala. Mwambie mambo ya kulala kanisani tabia mbaya sana. Najua halali lakini mwambie tu.
Tabia mwozo.
Amen. Ni mbaya sana. Kuimba mmeimba hapa mmefurahia, mmecheza paze sauti.
Mfalme Solomoni aishi maisha marefu.
Hivyo ndio watu watafanyia. Sherehe itakuwa. Sherehe itakuwa. Sherehe itakuwa. Hujasikia? Sherehe itakuwa. Sherehe itakuwa. Sherehe itafanyika. Tarumbeta italia. Kuna sherehe itafanyika. Wakati unabarikiwa, wakati unapata hiyo kazi, wakati maisha yako inaenda kupanda, wakati manguo zinabadilika, wakati unakaa mtu wa ajabu, sherehe zitapatikana, tarumbeta na watasema uishi. Namba 2 ni kwamba anakuwa mzima. Mafuta kwa neema ya Bwana, hata kama ni magonjwa ambayo inasababisha ukae kwa nyumba, hata kama ni magonjwa ambayo ilituma kwa tumbo yako, hata kama ni magonjwa ambayo ilituma kwa kifua chako, hiyo magonjwa itatii, hiyo magonjwa itaondoka katika jina la Yesu Kristo. Itoke katika mwili wako in the mighty name of Jesus. Kila mtu atafunguliwa katika jina la Yesu. Kila mtu atafunguliwa katika jina la Yesu. Laana itaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Kisirani itaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Baraka za Bwana mwezi huu zitaanza kufuata watu.